Once umeandika mamako kama ni yeye anachukua hiyo fortune yako yote, ujue hata siblings wako watachukua hiyo mali.
Sikatai siblings wanaweza chukua hiyo mali, lakini ujue mama kama pia naye hajasaini aseme hii pesa iende kwa siblings, ni vigumu.
Hi guys, Esther Migwi once again. Welcome to my YouTube channel. Don't forget to subscribe to my YouTube channel kwa support. Thank you very much. So nimeona kila mtu anakuwa na praise Hakimi kwa venye alipea mamake fortune yake. So naona wanaume wengi wanashinda wakimpraise ati he is the king, not forgetting that Hakimi ni mtu anaweza manage kulipa surrogate mother. Ukiona mwanamke akikuomba pesa, si ati anakuomba pesa akakule na Ben 10. 100% of women are very responsible, lakini watu wa huku ni very broke, Kenyan men. 95% by the way wote wamewekwa. Na ukiona mtu hata hajawekwa, obviously ako na kamama, ni venye watu wamjui. Juu wengi wamekuwa failure, but wanashinda tu wakisema Hakimi, Hakimi, sijui he is the king. You are here broke. Unasweti haya ukitafuta na bado unashinda ukiongea ongea hapo shit. So leo nataka tuongelelee hiyo story ya Hakimi. Niko hapa na mgeni wangu leo anaitwa Qboy Mazuri. Nataka ajiintroduce na atuambie majina yake yote juu najua hiyo tu ya usanii.
Yes, inakuwaje?
Kuna hii story ya Hakimi. Bibi yake alimpeleka kotini, so venye walienda akakuja kurealize fortune yake yote amewekea mamake. So we unaonaje hii story?
Okay, mwanzo kabisa kwa wale msionifahamu, mimi naitwa Qboy Mazuri. Kwa majina hayo ni majina yangu ya kiusanii, lakini kwa jina najulikana kama Wilson Mazuri. Ama ukipenda Walbengo, ongeza pale, ni jina la baba mzazi. So tunazama. Mimi kiukweli hii story nimekuwa nikiifuatilia sana kwa mitandao, na unajua siku zote mti wa matunda yaliyoiva ndio unapigwa mawe sana, lakini matunda mabichi hawezi pigwa mawe. Kwa nini? Huyu mwanamke ameona mafanikio na kujituma kwa huyu Hakimi amejituma sana. Maybe hata Hakimi alikuwa tunaye kwa kujifurahisha, si kwamba alikuwa amekusudia kumuoa, lakini juu akaona huyu jamaa maybe nikimwachia chance na umaarufu wenye ako nao, akaona ni kana kwamba wanawake wengine huenda wakazidisha wakammezea mate na wakampata. So akaona like njia bora ya kufanya hivi maybe akuwa na demand mali. Na mimi tukirudi kwanza hapa nyuma, wewe kama mwanaume sasa, wewe unaweza andikaje mali uweke mzazi wako kwa mali? Unaona, mimi kivyangu ndakataa kidogo. Kwa nini? Mzazi wako ni mtu yule, maybe tu katika mila ya Kiafrika kama mimi ninavyojua, mzazi wako ni mzazi, lakini what if yes, umemwandikia mahali, kumaanisha utaiza watoto wako ndio wanapaswa kuandikiwa mahali, lakini si mzazi. Mzazi tunamlea tu kwa sababu alitulea, unaona? Na wewe nawe kama unalea mzazi juu alikulea, na wewe nawe usisahau pia wewe ni mzazi. Kuna wale unapaswa kulea. So yeye kama aliandika will na akaandika kwa wazazi wake, hauoni wewe huoni hapo kama alikuwa amekosea?
Okay, kulingana na mimi naona alikuwa amekosea, but sisi ni Waafrika obvious. Hakimi venye waliona na huyu bibi yake, sidhani kama kuna mtoto amepata pamoja. But legally ukioa mwanamke na watoto, hao watoto legally ni wako. So kama huyu mwanamke si ati hata alikuwa after money, kulingana na views zangu, ni venye huyu Hakimi alimcheat. Na huyu msichana sidhani kama ni Mwafrika, si ni mzungu. Unajua kwao kucheat ni it's a big deal. Unaona sisi ni Waafrika. So hiyo hata si hoja kwa sababu na understand Hakimi sometimes. At a point naona hawana mtoto pamoja. So it's like anaona ni kama anatumiwa juu obvious huyu msichana si ako na watoto wake. So ile kitu naona watu Kenyans, hata sina shida na Hakimi, ni Kenyans venye wanafurahia venye amefanya, wataendelea kufanya hivyo. Swali yangu nauliza, kwani wanaume wanafikiria mwanamke ukimpea pesa anapeleka wapi? Obvious ukipea mwanamke pesa ni za watoto. So imekuwa na hii challenge, Hakimi is the king. Hakimi is someone who can manage to pay for surrogate mother. Juu mwanamke as long as anakubebea mimba ni bibi yako na ana deserve pesa. Ama we unaonaje?
Sikatai na yeye kwanza wakati unasema eti yeye anaweza pay nini, okay, anaweza saidia surrogate mothers. Sasa wewe wakati unaniambia hivi, wewe umesahau kwamba yeye huyu mwanamke kwanza Manake nataka ni correct kidogo. Umesema huyu mwanamke hayuko after money. Ako after nini? Manake kama mimi nitakwambia ako after money. Kwa nini niseme hivi? Because yeye kama angekuwa hayuko after money, mwanzo angemzalia Hakimi. Licha ya kuja na watoto wawili kwa Hakimi, hawa watoto haimaanishi watoto ni wa Hakimi. Tuseme wewe saizi mimi nikuoe wewe. Ukuje na watoto wawili kwangu. Hao watoto wataniita tu baba because mimi ndio na take
Responsibility.
Your responsibilities. Na je, nina nini yenye kile wewe umenifanyia mimi? Kile nitajivunia nacho siku zangu za usoni, nina mwanangu, damu yangu mimi na wewe. Nitajivunia nini? Huyu mwanamke akafuta money. Juu kama angekuwa after money hata angebembeleza basi huyu jamaa at least atawazae hata mtoto mmoja. Ndio sasa aanze kudemand mali, utademand aje mali wakati na kulelea watoto kwa kwangu na unademand mali? How?
So Hakimi si hakuwa na otherwise basi.
Hata kama si kwamba hakuwa na otherwise, Hakimi alikuwa faithful. Ndio, oh, unadhani ni wanawake wangapi wanatafuta maselebu? Unadhani ni wanawake wangapi wanatafuta wale watu mastaa? Ni wengi. Lakini kwa sababu maybe kwa sababu ya penzi la dhati ile Hakimi alikuwa nalo kwa huyo mwanamke na tayari ana watoto. Na ukumbuke kuna wasichana wale wanatafuta Hakimi wale hawana watoto, lakini kwa sababu Hakimi pia alimpenda na akaona she deserves to be the mother of my children. Akaona nimweke pale. Yeah, maybe kwa mawazo yake alifikiria nitakuja kuzaa na yeye, lakini mwanamke ako pale after money, hataki kumzaa, amkule, amkule, amdonoe, ammalize, amtoke. Yes.
Lakini sasa once umeandika mamako kama ni yeye anachukua hiyo fortune yako yote, ujue hata siblings wako watachukua hiyo mali.
Sikatai siblings wanaweza chukua hiyo mali, lakini ujue mama kama pia naye hajasaini aseme hii pesa iende kwa siblings ni vigumu. Itatake kama maybe kama uliweka mama na ukaweka na watoto wako under that will, ina happen, hiyo inakubalika. Lakini kama ukuweka watoto wako pale, haiwezekani. Nini inaonyesha wewe ni watoto wangu? Nini inaonyesha? Lakini kama nimeweka pale, so Steve sijui somebody somebody is my child, ako under this will. Na okay, tukienda kwa maybe stakabadhi zinasoma ni mama peke yake ama mzazi peke yake, ujeka watoto. Serikali haitawatambua. Hata tambulika katika mila na desturi za Kiafrika, hata tambulika. Na hata si peke yake, in the whole world. That's what we know. So hizi stories za Hakimi, yes, kivyangu mimi nitasema kidogo alikosea. Kwa sababu okay, hangekuwa na watoto wa kuweka pale basi kwa sababu hana watoto. Na si ameoa. Angengoja kwanza aone kama wakati ako na ndoa huyu mwanamke hata angemzalia mtoto mmoja angeandika pale. Lakini kinachoniumiza na kinachoniudhi sana ni kwamba how can you demand mali wakati hata harusi mkufanya? Ni kama tu mwanamke maybe hata ilikuwa ni kama stay. Huyu akaona sasa juu nina watoto, like sasa wacha hii ni kama anasafiria nyota ya mwenzake, unaona? Kusafiria nyota ya mtu ni unapata mtu ashatengeneza mali, wewe unakuja kuitumia. Haitatumika for hautaitunza, utaiharibu. Lakini mtu mwenyewe amekuwa na Hakimi wakanini wakatafuta mali kwa pamoja. Tuseme okay, Hakimi akiwa kijana lazima of course alikuwa na girlfriend na huwezi jua maybe ako naye ama kuliendaje, na sitamtetea niseme maybe hana watoto, maybe ana watoto lakini ni chini ya maji. So maybe mwenyewe anajua kuna venye amepanga utaratibu wake, lakini hii story za huyu mwanamke nakatana nayo kabisa kabisa.
Haya, turudi hapa Kenya. Wanaume wa Kenya, juu naona wote wanashinda wakiingilia Hakimi, sijui hawatapea mabibi zao pesa. Na 95% of men in Kenya wengi wamewekwa. Na ukipata mwanaume hata kama ako kwake, most of
We, ngoja kwanza, wacha ni correct. Ukisema 95% ya wanaume wengi wamewekwa, mimi nimewekwa? Sijawekwa?
hata kama hujawekwa, ukiwa na bibi, responsibilities mingi ni wanawake huchukua. Hii ni Kenya.
Sasa mimi niko na principles zangu, wacha nikwambie Esther. Mimi nina principles zangu. Unajua kila mtu, kila mwanaume aliumbiwa upungufu wake. Na wanaume wote hawafananangi hapa. Mimi niko smart, huyu mwingine ako smart, wewe uko smart, unaona? So ukipata mwanaume maybe mwenye amewekwa, ni wanaume wale hawako tayari kutoa jasho kwa yani hawako tayari kushughulikia, yani kuchoka. Wao wanataka tu yani kusafiria nyota ya wenzao. Na ndio nimekwambia chenye kinakuja rahisi huwa kinaenda rahisi. Na kile umekitafuta kwa jasho utabambana nacho hadi dakika ya mwisho. Umeona? So hao wanaume wa Kenya unasema sijui wamewekwa ni au ni wanaume hawajitambui, hawafikirii, hawaoni mbele, wanaona tu saizi, hawaoni kesho kutakuwa na nini. Na mwanaume lazima ufocus, usikontroliwe na mwanamke. Unaona? That's why Mwenyezi Mungu alipotuumba sisi, aliumba mwanaume ni kichwa cha nyumba. Unaona? Lakini unapatanga like wewe sasa maybe wewe mfano tu wewe sasa wewe ukikalia bwana yako mfano. Do you think hata Mwenyezi Mungu kule juu mbinguni anafurahia? Hapana. Kwa nini? Mungu aliumba mwanaume mwanzo na akaumba mwanamke. Kumaanisha huyu mwenye aliumba wa kwanza ana uwezo wa kufanya anything. Unaona? Yes. So Wanaume wenye wanawekwa na tuseme na akina mama, huyu ni mwanaume hajielewi na hajui ya kesho ni nini. Yes.
Kulingana na tangu nifungue YouTube channel, wanawake wamekuwa wakiniandikia kwa email, wasichana, unasikia msichana akikwambia, "Ai, huyu na yeye tunakaanishana tu kidogo, ananiachia responsibility zingine." So nimekaa kurealize wanaume wengi wamewekwa. Na ukipata hata kama ni kijana mdogo, unasikia anatamani kuwekwa na mama. It's like in generation watu wamekuwa lazy. Unastukia kama ni mtu ameoa, responsibility mingi anaachia bibi. Unaona? Na ni yeye wa kwanza kusema sijui fortune yake atawekea mamake. Saa hii anasema atawekea mamake hata hana kitu.
Okay, mimi for me nitasema hivi. Esther, kuna haja gani mimi ama kuna uzuri gani mimi nikuoe wewe wakati nina mali ama wakati nimeajiriwa, wakati ajira yangu inaisha ama kazi yangu inaisha, we upo kazini? Unajua of course sitakuwa na pesa. Ukweli uongo? Na itabidi wewe kama msaidizi wangu, na ndio maana tangia mwanzo Mungu akaumba ulimwengu, aliumba mwanaume, mwanamke alikuja kama msaidizi. Ni kweli? Sasa wakati mimi kazi yangu imeishia, mbona unataka kunikimbia wakati wewe unajua wakati nimekuwa na kazi nimekuwa natekeleza majukumu ya kifamilia kama mzazi? Wewe wakati mimi mali imeisha ama nini kazi yangu imeisha, wewe unafanya yani unachukua yale majukumu yalikuwa yangu siku moja mbili tatu, ikizidi sana wiki moja, unaanza kulalamika. Oh, bwanangu ni mlezi, hawezi tafuta kazi ya mjengo afanye. Hapana. Unajua hakuendangi hivyo. Mimi kama unajua kweli I was good to you na nilikuwa nafanya responsibility zangu kama mwanaume ama kama kichwa ya nyumba, mbona shughuli zangu zipungue alafu we nawe uanze kutoa imani kwangu? We ndio unakwenda unakuwa kielelezo cha jamii uko nje. Oh, bwanangu amekuwa mlezi, unasikia mpaka unaisikilia kwenyu kwa majirani. Unajua ni kuniponda mimi. Hata unaninyima ile hadhi, unaninyima heshima yangu. Majirani wakiniona huku nje like wanaona this guy ametoroka responsibility zake, siku hizi ni mwanamke ndiye anamulisha, mwanamke ndiye anamvalisha. Do you think nikipata kazi kungekuwa hivyo? You girls, you ladies pia nanyi mnakoseanga. We baada uniombee nikitoka, hata nimetoka kwenda kutafuta, wewe ndio unasema ah, ndio huyu ametoka ameenda. Nikirudi ndio ni kutema, kazi yako ni kutema mate kama mama mwenye ana mimba. Kwa nini hizo feelings za nini? Wakati nilikuwa na kazi ulikuwa unanibembeleza, hata maji moto unanipelekea kwa bafu. Yani kila kitu kuwa unanisongeshea, lakini wakati mkono wangu umepungua, unaona sasa hapa ndio hapa. Juu umekuwa na kazi umeanza kumea pembe. Unaona? Hakukwangi hivyo.
But it's our nature. Unajua nowadays money is everything. Na Bible imesema money is not everything, but without money life is meaningless. Hiyo inamaanisha. So watu wamekuwa lazy. Sikatai kuna wale wanaume wako responsible, wana take responsibilities zote, na kuna mwenye unaona ni kama anajifanya victim throughout ananga. Unajua nimeandikiwa email more than 50. Hata kuna wanaume wananiandikia, wengine wananiambia mimi bibi yangu hata simpeangi kitu. By the way, kuna mwingine na siwezi mtaja juu anajulikana sana. Aliniambia mimi nilisikia bibi yangu akiongea na sister yake, nikasikia wako na plan ya kununua plot. So venye nilijua hivyo juu sitaki akuwe na pesa kunipita, nilimwekea responsibility zote. So unaona inafika place ni kama wanaume wanataka wanawake wakuwe failure. Umeget? Yeah, as in mtu anafika place ako jealous na bibi yake, asikuwe na do kumliko. Hivyo ndivyo iko. Unastukia sana, no wonder unaona wanaume wametorokea majukumu. Sikatai kuna wale wanaume responsible, by the way. Ako ka 5%, maybe you are among them, but 95% ya wanaume ni lazy.
Okay, mimi unajua being lazy, nitasema hivi, being lazy hiyo ni wewe mwenyewe umejichagulia. Manake mimi kama navyojua saa hizi kama maybe unajua mimi nina wazazi pia, au wazazi wananiangalia. Mimi saa hizi niekwe na mwanamke wa Prado, huyo mama wa Haria, wale watu wengi wanapenda kusema hapa. Niekwe saa hizi wakati ninajua nina wazazi wananitegemea, wakati najua nina mtoto nimemzaa nje mahali ananitegemea, wakati najua nina mwanamke ananitegemea. Do you think huyu mama mwenye amenieka atakuwa na ruhusu pesa zake zitoke hapa zikwende kwingine? Na wewe ni mwanaume mwenye akili, mbona uweke na mwanamke wakati Mungu alikupa authority wewe mwanaume oa, si uolewe? Yes, huyu mwanaume mwenye anakwenda kuolewa na mwanamke, huyu ni kama nilivyosema mwanzo, huyu ni mwanaume mwenye hajielewi atokako na aendako. Huyu ni wale kati ya wale wanaume wale tunaita mamas, wanaitonga mama's boy.
Mama's boy.
Yeah, sasa hao ni wale watu wametelekezwa sana. Na ukipata mwanaume mwenye hataki kufanya hiyo kazi, sienda ajiuze basi, akuwe wanaitwa nini hawa?
Waende wajiuze huko kama venye wanawake wanakuwa makahaba, waende wajiuze because sasa wameamua wataki kufanya kazi.
Lakini umeaccept wanaume wengi wamewekwa.
Mimi si okay, mimi nitakataa, nitakataa.
Wako.
Nitakataa. Okay, wapo lakini sio na atu unaweza nini? Unaweza uncountable. Ni wale unaweza hesabu maybe 1 2 3, lakini si wengi.
It's 95%.
At 95%.
Hata ukiangalia story ya Hakimi, kila mtu anasema, imagine kama Hakimi amemotivate watu wengi. Listen, unaona wamama, mwanamke ako na ile motherly love, eh? Sikatai. Si hata huyo mama ya Hakimi ako na watoto wasichana. Si wataenda waolewe na wafanyiwe the same. So life inakuanga hivyo. Unaona, karma inakuanga hivyo. So okay, siwezi blame Hakimi kwa sababu maybe aliona maybe hana mtoto, maybe no wonder aliona huyu mwanamke anaweza mtakia advantage na hao watoto wako na baba yao. Unajua sisi ni Waafrika, hatuwezi kataa. But ile kitu mimi hata na shughulika nayo ni venye naona wanaume broke wakimpraise na hawana kakitu kakuofa.
Okay, ukiona mwanaume anampress hivyo na hana kitu ya kuoffer, ni ukweli hapa nakubaliana na wewe, huyo mwanamke ni umaskini unamsumbua. Unaona? Maanake huwezi enda tu kwa page ya msee unaanza you just spread rumors, unamwambia, "Oh, you know this guy alikuwa sijui oh nini nini." Mimi nimekwambia kitu ile naweza sema Hakimi alikosea ni kuandika hiyo will kwa wazazi wake. Kwani wazazi wake, unataka kuniambia kwa kina Hakimi walikuwa maskini kiwango gani? Hawakuwa maskini na hakuna mahali tumeambiwa walikuwa maskini. Though hata kama hakuna mahali tumeambiwa walikuwa tajiri, lakini unajua hiyo ni hard work yake. Talanta ambayo Mwenyezi Mungu alimzawadi. Na hiyo talanta ameitumia vizuri, no wonder haya matunda unaona watu wanavyomuongea ndio kama anavyoendelea kuingiza pesa. Sijui kama unajua hivyo. So Hakimi popote alipo azidi tu kukaza kamba, lakini asitelekezwe huyu mwanamke aseme kwamba anaenda kumgawia mali. Unaona? Hiyo mali tayari alishaandikwa kwa wazazi, hiyo ita rely upande wa wazazi. So huyo mwanamke mimi nasema alidhani ameangukia, lakini aliangukiwa.
Kuna kale kama mwanaume kame make up mind kakasema vitu zangu nitaandika mamangu. Huyo unaweza mpea advice aje?
Bro, acha nikwambie, unajipoteza. Kama uko hapo nje unasema tu sijui mali utaandika kwa wazazi wako, andika mali kwa wazazi wako kama unajua hutawahi zaa ama kama wewe ni tasa. Unaona? Andika mali kwa wazazi wako because ukiandika mali kwa wazazi wako na wewe unajua unahitaji mke, unahitaji ndoa, unahitaji familia. Hawa watoto ujue kuna mmoja maybe utamzaa hata kuwa anajiweza kabisa. Huwezi jua, ya Mwenyezi Mungu ni mengi. Kuna watoto wanazaliwa tu wengine tu yani hata hawajiwezi, unaona wengine wanamwaga tu mate, wengine yani hao wenye wako na disabilities mob. So kuna mtoto mwenye atakuwa na kutegemea wewe kama mzazi. Mfano tu naweza toa mfano na familia ya Uhuru Kenyatta. Unadhani kama Kenyatta hangekuwa na mali, Kenyatta tungekuwa tunasikia Kenyatta huyu nani, Uhuru Kenyatta huyu Mzee Jomo Kenyatta, kama hangekuwa na mali tungekuwa tunasikiza nani? Tunge tunamjua Uhuru. Kwa nini? Lakini Uhuru naye juu babake alimtafutia, eh? Na Uhuru amezaliwa State House na amekuja ametafuta and venye amekuwa president ametafuta ameongezea. Hakuna mahali tumeambiwa ameuza mali ya babake, si ni kweli? Amekuja ameongeza mpaka zingine anaambiwa ameiba. Wewe una ushahidi gani ameiba? So chenye mimi ningependa kukwambia ni kwamba like wewe wakati unaandika mali kwa unaandika uko na mali unaandika kwa wazazi wako, utakuwa unakosea. Kwa sababu nimependa tu mfano ya Jomo Kenyatta, yeye aliandika maybe mali kwa familia yake. Unaona? Yes, ukiandika mali hata kwa watoto yani imeweka ndani mpaka wazazi wako because hakuna venye mimi mjukuu wangu atakula alafu shosho yake alale njaa. Ukweli uongo? Na mjukuu wangu akiwa nayo, hiyo ni mali bado ya kutoka kwa kichwa. Tunaangalia nani alikuwa kichwa mpaka akuje ndio tupate wajukuu vitukuu na vilembwekeza, unaona? So bro, mimi ndi advice yangu nakwambia hivi. Okay, kuandikia mzazi will si mbaya, si mbaya, lakini fikiria unachokifanya kitakosti kesho, utasaidia familia generation yako ya kesho, ama tutakuwa unajikosti sana. Because tuseme sasa huyo mzazi amekufa, tuseme tu imefikia place amekufa, nani ataenda atoe hapo hiyo will iandikwe kwa mwingine? Yeah.
Hakuna. So thank you very much. Hiyo story ya leo imekuwa moto moto. Mmesikia, lakini kulingana na views zangu, mi najua tu wanaume wengi nowadays wamekuwa lazy, na sita apologize juu uko hapa. Hiyo ni ukweli. Maybe you are, nimesema 95% of Kenyan men wamewekwa na ni lazy na wanapenda kuwekwa, wameondokea majukumu. Hiyo nitarudia. Na ukiona umekaa beside a man na ana insist napotezana, huyo ni lazy, ni among them the 95%. Listen. Hatukatai wanawake wanapenda pesa, lakini mwanamke akipata pesa ni ya watoto wake. Ushawaisikia mwanamke amesota juu ametumia pesa yake na Ben 10? Hapana. Lakini wanaume wakiwa na pesa mingi zao ni za Wanawake, you see. So mwanamke akiwa na pesa, najua kila mtu ako na mamake, na ukisikia mtu ana disvalue mwanamke, obviously ameanza kudisvalue mamake, kwa sababu si alizaliwa na mama. So mi naonanga places mingi wanawake ndio husimamia watoto. So kulingana na views zangu, usikuwe motivated na watu na uko broke. Kitu ya kwanza, hata hauna kitu ya kusema ati unapea mamako. So conditions zingine unaona watu wanajiwekea, unaona mtu amecomment shit na hata hana kitu. So mi siwezi hata ati ni motivate mtu. Mi nilisema si motivational speaker kwa channel yangu, nilisema tunaweka wazi. Kama unaona mtu akikwambia unapotezwa na fulani, obvious huyo ni among the 95% wenye hata kama ni wandogo wanataka kuwekwa. Watu wamekuwa lazy. So thank you very much for the support. I want to take this opportunity to appreciate my guest Qboy Mazuri, amefanya vizuri, tumediscuss hiyo issue. Bye and see you on my next video.